Ndugu zangu, mimi ni kwa majina naitwa Isaya Leposelaiza. Na juzi nimeongea kuhusu kuunga mkono maandamano ya tarehe 29 Oktoba ambayo kwenye nchi yetu itakuwa ni siku ya uchaguzi. Kwa nini nimeunga mkono? Nimetoa sababu siku ile, lakini vile vile ninadhani kwa jambo la msingi sana nimekuja leo mbele yenu kuzungumza tena, kwa sababu nimeona watu wengi wamekubaliana na ile hoja zangu na wameunga mkono kwa asilimia kubwa sana, na imepata watazamaji wengi sana, na nimeona pia media wamekava, wamejaribu kukava ile taarifa yangu. Na mimi niseme tu kwamba nimekuja leo mbele yenu nikitaka kusema masuala mawili machache kuhusu maandamano hiyo, lakini vile vile kuhusu masuala yanayoendelea kwa sasa ya kuwatukana, ya baadhi ya watu fulani kutukana viongozi, kutukanana mtandaoni, na chanzo wakihusiana wote wanazungumzia hii maandamano. Mimi niseme tu jambo moja, mtu yeyote anayetukana kuhusu viongozi ni mtu ambayo hana nia njema na hana anachokidai kwenye maandamano hii. Sisi tunajenga hoja kwa sababu tuna kitu tunachokidai. Sisi tunadai watu wetu waliopotea, tunadai watu wetu waliouawa, tunadai watu wetu walioteswa. Na mimi nimesema Loliondo kuna mzee anaitwa Oleng'io amepotea siku ya operation wanajeshi walipoenda kuchukua ile sehemu siku ya mita 1500. Tunasema kuna Mdude Nyagali alipotea na hajulikani alipo. Kuna kina Daudi Soka na wenzake hawajulikani walipo. Kina Ben Saanane hawajulikani walipo. Watu wengi ambayo wapo ndani ya Tanzania ambayo wamepotea na wengine wamekufa kama kina Ali Kibao, wanapaswa kupata haki zao. Hawa watu sisi tunapojenga hoja ya kudai, hatuendi kudai, yani kutukana, itaonekana kama wahuni fulani tu ndio wanaratibu hii ishu, halafu inakosa uungwaji mkono kwa baadhi ya watu wengine. Mimi nadhani tuna haja ya kushawishi watu, kwa sababu wakati huo kuna watu wanaomuunga mkono Samia, kuna watu wanaomuunga mkono Kikwete ambaye nimemwona Recho, kuna msichana anaitwa Recho mtandaoni anamtukana. Nadhani ili tuweze kuwa pamoja ni lazima tuwashawishi hata hawa wanaounga mkono waone na wao huruma kwamba kuna watu wamepotea, waone kwamba sisi hatuna shida, yani hatuna shida nao binafsi, isipokuwa kuna baadhi ya vitu vinavyofanyika ambaye si sawa. Kwa mfano, unaweza ukamshawishi mtu, mtoto wa Samia au mtoto wa nani wa Kikwete, akaelewa hoja zako, lakini unapotukana hawezi kuvumilia kuangalia hoja zako unapoendelea kumtukana baba yake, kumtukana mama yake, kumtukana nani. Mimi sidhani kama hii ni maisha ambayo tunatakiwa kwenda nayo. Na mimi niseme tu kwamba tunaposema maandamano tarehe 29 hatuvunji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio msingi ya utawala wa nchi yetu. Ukisema ibara ya 20(1) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya kukusanyika na haki ya watu kukusanyika na kujadili maslahi yao, yaani kujadili maslahi yao. Lakini ukienda ibara ya 18 vile vile pia inatoa kifungu cha 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru ya watu inatoa uhuru wa kutoa maoni na vile vile pia kujadili masuala ya muhimu yanayoweza kujadili ambaye anaweza kutetea maslahi yao, lakini pia ndipo msingi ya maandamano inapopatikana kwenye hizo vifungu viwili nilizovitaja, ukiunganisha pamoja na sheria ya jeshi la polisi ambayo ni iko kwenye sura ya 330, ya 322 ambaye na yenyewe pia inatoa maelezo gani sisi tunavyotakiwa kufanya ili tuweze kupata maandamano ya amani. Sasa hiyo mimi nataka nijadili leo kwenye hili swala linalohusu jeshi la polisi.
Jeshi la polisi wanajua ibara ya 20(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeturuhusu kushirikiana, kutoa maoni na kujadili maslahi yetu, ya maslahi ya nchi yetu. Lakini inafahamu vizuri kwamba ibara ya 10 kifungu cha 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe bado imetoa uhuru wa kutoa maoni pamoja na kufanya maandamano ya amani. Polisi wanapatikana kwenye kifungu ya kwenye polisi, kwenye sheria ya jeshi la polisi sura ya 322 kama sikosei, ambayo hiyo ndio inatuambia kwamba sisi tufanye nini kama tunataka kufanya maandamano ya amani. Tunatakiwa kuandika barua kwa jeshi la polisi, kwa mkuu wa jeshi la polisi wilaya au polisi jamii, ili na wao wajibu wao ni kuja kutoa ulinzi tu. Sasa mimi nataka kizungumkuti iko hapo. Siku hizi polisi ukiwapa taarifa unaenda kuandamana, ili uweze kutimiza masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara 21(1) na ibara ya 18 na hiyo sheria ya jeshi la polisi sura ya 322, wao badala ya kukuja kukulinda wanakwamisha na wanaanza kukukamata on the spot baada ya kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi nawaambia polisi, timizeni sheria ya katiba mlio hapa kuilinda. Tarehe 27, tarehe maana hiyo sheria jeshi la polisi inasema tutatoa masaa 48 kama sikosei, kabla ya yani kifungu cha 43 kinasema tutatoa taarifa kabla ya masaa 48, na tukitoa taarifa kabla ya masaa 48 tutaainisha kwamba tutatumia ruti gani, tutaishia wapi, na tutatoa viongozi ambayo watakuwa kwenye wataongoza huo maandamano. Mimi nafikiri nia ilikuwa njema sana, lakini polisi kwa sasa hawataki watu wafanye maandamano ya amani. Kwa nini? Mnafikiri mkiendelea kutushikilia tuumie, siku ikija kupasuka mtazuia wapi? Nyie mnaweza kuzuia wananchi nyie? Mimi nafikiri ni washauri jeshi la polisi. Nimewashauri watu wanaotukana mtandaoni kwamba hayo sio malengo yetu ya maandamano. Malengo yetu ya maandamano, mimi kama mimi, ni kwa sababu kuna ndugu zetu wametekwa, kwa sababu kuna ndugu zetu wamepotea, kwa sababu kuna kina Ali Kibao waliouawa na majibu hayajapatikana, na serikali inapaswa itupe majibu, na pia serikali inatakiwa itupe majibu ya kwa nini uchaguzi unaendesha kihuni badala ya kufanya reform na kushiriki uchaguzi ulio huru na haki. Haya ndio misingi yetu. Tutakapopoteza direction na kwenda kumtukana Samia, kumtukana nani, kutukana, hakuna hiyo kitu, hakuna duniani. Mimi nadhani itaonekana kama ni wahuni tu ambayo hawajielewi. Na mimi niseme tu Recho, mimi naona unaongea kwa hisia. Hiyo hisia tumia kujenga hoja. Acha kutupoteza kwenye malengo kabisa. Sisi hatuna utani kwenye hii issue. Tunakusudia kuwa na maandamano kweli. Hasa wewe unapoendelea tu kutukana bila kujenga hoja yoyote, so hiyo kitu itatuletea impact gani? Eh? Sisi tunataka tuwashawishi watu wote mpaka hata watoto hao viongozi kushiriki maandamano ya tarehe 29 kwa sababu madai yetu ni halali na katiba imeturuhusu. Lakini lingine, polisi, niwaambieni tu. Mimi nataka niwaambie leo polisi jambo moja. Hivi nyie polisi mnapotuzuia na hamtoi majibu ya nini, nani anayeteka watu, na nyie mmepewa hiyo mamlaka, mnafikiri tutaumia mpaka lini? Wewe niambie tu, wewe RPC niambie utatufanyia haya mpaka lini? Wewe utuambie tu, kwa sababu kuna siku itashinda. Kama ambavyo yani mimi nakwambia kuna siku uovu itashindwa. Sasa wewe unatuzuia mpaka lini? Kila tukitaka kufanya maandamano ya kufikisha hisia unatuzuia, unatumia nguvu kubwa. Walioteka husemi, walioua husemi, wanaopiga watu risasi hadharani husemi, wanaofanya nini husemi, kina Lissu wamepigwa risasi hadharani husemi, na unatuzuia. Utatuzuia mpaka lini?
Mimi nadhani ni lazima tupate jeshi la polisi ambaye sio dhaifu wa kufikiri mambo madogo madogo. Muwe na uwezo wa kutumia ueledi, sio kuchunguza watu wanaoonekana. Chunguzeni watu ambao
Nalipa kodi ya nyumba, nalipa kodi ya takataka, nalipa kodi ya ulinzi na sikai nyumbani. Afu ananiambia nini? Nisiandamane? Mimi naandamana mzee. Hii nchi sio ya kwenu. Hiyo imeisha.
Tuko tayari jamani? Tuseme tu kwamba sisi kama chama tumesikitishwa sana na maamuzi yaliyofanyika leo. Ni maamuzi ambayo yanaendelea kunyonga haki katika nchi hii, na bahati mbaya sana yanakuwa precedence, yana seti msingi sio tu wa watu wa Chadema kuumizwa na watu wengine kuumizwa, hata hawa ambao wanayafanya, kwa sababu ukishayafanya maamuzi, siku wewe ukiwa kwenye mazingira kama hayo watayatumia. Ndio maana huku mahakamani huwa mnasikia sijui kesi ya mwaka fulani, mnasikia mpaka za mwaka 40 na kitu zinatumika. Ni bahati mbaya sana, kwa sababu kwa mfano zimezungumzwa hoja kwamba kesi kuwa live, na bahati mbaya au nzuri mmemsikia Nasoro Katuga, wakili wa serikali, anasema kwamba kuna upotoshaji. Sasa kwenye kesi ya wazi kama hii ambayo kifungu cha 192 kama alivyosema jaji kinaruhusu iwe mahakama ya wazi na kesi ni ya wazi, kwa nini watu waogope kesi kuwa live? Kwa sababu kama kuna upotoshaji, njia mojawapo ya kuondoa upotoshaji ni kuruhusu wananchi wengi zaidi wasikilize, wananchi wengi zaidi waone, ili hiyo rumu ya upotoshaji ifanye nini? Ipotee, kwa sababu hutampotosha mtu aliyeona. Seeing is believing, wazungu wanasema hivi, kuona ni kuamini. Sasa wewe unaposema watu wanapotosha, alafu unataka tufanye kesi gizani, unatengeneza rumu ya huo upotoshaji. Sasa kwa tafsiri yangu mimi ni kwamba hao wanataka watishe vyombo vya habari visiandike mambo ya Lissu, wamuumize Lissu kimya kimya. Hilo hatutakubali, tutakubali tukiwa gerezani. At least mimi sitakubali, sitanyamaza. Wakitaka wanikamate waniweke ndani, ndio nitanyamaza kusema haya mambo, lakini vinginevyo sitasema. Wakizuia hapa nitasema hata nikiwa barabarani. Hilo walijue kabisa, kwa sababu hatutanyamazia uovu, hatutanyamazia uovu, hatutakaa kimya. Ni vichekesho eti mtu anasema kesi ikiwa live mashahidi watasikia ushahidi wa mtu mwingine watausema. Pale Kenya kesi ziko live kwenye TV kila siku. Mashahidi wa kule Kenya ni tofauti na Watanzania, hawaigi ushahidi wa mtu mwingine. Au ukiweka mahakama ya wazi, mtu hawezi, kama mtu ana nia hiyo, hawezi kuja na simu akatepu kitu mtu anachozungumza akampelekea shahidi akasikiliza na akamwandaa. Kwa hii hoja ni hoja ambayo wanajidefeat wenyewe na wanaumiza sana nchi yetu. Na nimemsikia Katuga anasema, oh, heshima ya mahakama. Respect is earned. Heshima haiji automatic, inakuja na matendo yako. Your behavior, your character ndio zinakusababisha uheshimike. Ukienda nyumbani kwako, kama wewe ni baba, unapiga mke wako bila sababu, unapiga watoto wako, unajikojolea, watoto hawezi kukuheshimu. Hata ukiwa na sauti kubwa hawatakusikiliza. Unaweza kuwa baba polite, huongei, lakini watoto wanakuheshimu, wanakusikiliza kwa sababu behavior zako zinasababisha uheshimike. Kwa hiyo wao watasababisha mahakama idharauliwe wao kwa vitendo vyao. Hata wakitutisha, tunaweza kukaa kimya kwa sababu tumeogopa, lakini sio kwa sababu tunawaheshimu.
No.
Watofautishe hivyo vitu. Kwa hiyo kama wanataka heshima iwepo, respect is earned, haiko automatic. Haya ni maneno ya muhimu ambayo wanapaswa kujua na ni muhimu sana wakaelewa haya mambo kwamba hii ni nchi yetu. Nimemsikia Lissu
Katika kipindi cha kampeni za uchaguzi. Sawa wazee? Umeelewana vizuri eh? Na kipindi hichi kina mambo mengi sana. Mimi cha kwanza la kuomba ndugu zangu vijana, la kwanza kabisa, kwanza moja, siku ya tarehe 29 tujitokeze kwenda kupiga kura, kwenda kumchagua kiongozi wa kweli ambaye atatetea haki zetu, ambaye atatupigania bodaboda. Sawa wazee? Hilo la kwanza. Na jambo la pili, achana kujitokeza. Sasa hivi kutakuwa na speech na hotuba nyingi sana ambazo kimsingi zinaweza zikahatarisha, usipozichekecha vizuri, usipozifikiri vizuri, zinaweza zikahatarisha amani yetu. Amani yetu ni ya msingi sana. Tupo hapa hii leo tunazungumza na tunatoa elimu kwa sababu tuna amani. Nenda kule Kongo ambako M23 wamejazana, ambako akina Mau Mau wamejazana kule Kongo. Huo muda wa watu kukaa kusanyika kupiga maelimu unakuwa hakuna. Muda wa wewe kuendesha pikipiki kuja kuchukua mahitaji ya msingi kwenda kuweka duka lako kule, huo muda unakuwa hakuna. Muda wa wewe kule wa kujenga nyumba hakuna. Muda wa wanafunzi kukaa darasani kusoma hakuna. Hali ni taharuki. Nenda South Sudan, hali ni mbaya. Sasa ile nchi haikuwa hivyo, ilikuwa na amani vizuri kabisa kabisa, lakini kuna wajinga fulani wametumika vibaya, wakawagombanisha. Baada ya kuwagombanisha, wanaanza kuhaha haha na maisha. Sawa wazee wangu. Sasa mimi huwa napata shida sana. Kuna siku moja nilikuwa natembelea mitandaoni. Kuna mtu alizungumza kwamba yule, nadhani ilikuwa mwezi wa 6 mwaka jana, kule Kenya walikuwa wanaandamana andamana na wananchi wanachoma bunge moto, wanachoma miundombinu, wanachoma zahanati, wanachoma shule. Eti mtu anasema sisi Watanzania wanajinga, Wakenya ndio wamesoma, Wakenya wako vizuri, wako safi, Watanzania tunashindwa kufanya yale ambayo wanafanya Kenya. Ule ni utumbo na ule ni ujinga, sio wa msingi sana. Kwa sababu gani? Hawa watu ambao leo wanazungumza haya, likitokea na likinuka, mimi na wewe ambao tuko hapa ndio tutakufa hapa. Mfano mzuri, mimi mwaka jana nilitoka hapa mwezi wa 10 mwaka juzi 2023, nikarudi mwaka jana mwezi wa 8 2024. Mwezi wa 6 nilikuwa Arusha, nilikuwa masomoni. Nikiwa pale wakati Kenya wamevurugana on that times. Wakati wamevurugana nilikuta magesi gesi zote zilikuwa zimejaa, vieti zikawa zimeandamana pale, ziko nyingi. Unauliza mbona Arusha kumekuwa hivyo? Akasema kule Kenya kuna vurumai. Kwa wakuu wengi wamekimbilia huko. Kwa wale wengi ambao wana maisha, ambao wana V8, wana magari makubwa, wana ma PMs, wana marenji makubwa, walijazana pale Arusha magari yao kwa foleni kubwa sana. Mimi mwenyewe nikipata mchepuko, natafuta mchepuko niende guest, kila guest ilikuwa imejaa kweli kweli. Lakini wale wote ambao wana maisha mazuri, wale wazangu na mimi, wale ambao maisha magumu wanaendelea kuuana pale Kenya, wanaendelea kufa pale Kenya. Sasa mantiki yangu nini au maana yangu nini? Likiharibika, mimi na wewe tutakufa hapa. Wale wakuu ambao wana ma V8, wana marange, wana magari makubwa, wana passport, wana maisha yao, wataruka, watakimbia kwenda nchi nyingine kutafuta uhifadhi wa kisiasa, kutafuta maisha kule juu. Hao waoni. Mimi leo tunauona hapa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchakata baadhi ya hotuba za kuambiwa changanya na zako. Sawa wazee? Sio mtu anakuja kuchukua kikombe kirudi, fiki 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 fiki, anakudanganya. Ndio unakuwa tayari kwenda kuvunjwa miguu, unakuwa tayari kwenda kuna nini kuharibu uhai wako na usalama wako kwa sababu eti manufaa mtu mwingine au mtu amekwambia 1 2 3 4.
Alafu leo anakuja mtawala anakwambia, oh jamani, mambo nitaweka vizuri. Huko nyuma ulikuwa wapi? Wengi wanashindwa kupaza sauti kuogopa kifo. Watu kama mimi, umri wangu huu, mimi kifo ni kama kitu cha kawaida. Tena ikiwezekana mwili wangu wasiutupe porini, wawalete vijana wa sayansi wajifunze kwa hiki ni kiganja, hiki ni kidole, kiwasaidie. Lakini hali ni mbaya, wananchi wana hali mbaya. Kwa hiyo sisi Chama cha Ukombozi wa Umma, hakika Watanzania mkitusaidia kutugia sapoti, tutaonyesha baadhi ya mambo. Sisi tunataka tuwatumikie vyama vyote, jina la vyama vyao. Mfano kama chama tunachopambana nacho, chama tawala na wataje ni CCM, jina ni zuri, sema kuna watu wanakuwa miungu mtu. Hali ni mbaya, Watanzania, hali ni mbaya.
Hatutokuwa na maendeleo na Tanzania kweli kama wapinzani wa kweli watakuwa wanatekwa, wanafunguliwa kesi za uongo, wanafukuzwa kwenye nchi yao. Kuwa na maendeleo Tanzania tutasahau, kwa sababu kazi ya mpinzani Ni kuvikosoa na kuviongelea vile vitu ambavyo serikali haifanyii kazi, maybe haivioni au inaviona, lakini kukosoa ili uweze kubadilisha mfumo wa uongozi wako na kuvitendea kazi vile vitu ambavyo watu wanavipigia kelele. Lakini kama mkitaka wapinzani ambao kama kila Salim Mwalimu, kila nani ambao watakaa watakusifia, watakuwa chawa, ni ngumu kuendelea. Kwa sababu wote tupo kwenye hizi barabara, tupo kwenye nchi ya utekaji, lakini kama watu kemea utekaji ni ngumu kuendelea. Kama watu usema kero za wananchi wao kwa kuhofia labda sijui rais atawanyima hela, watanyimwa vyeo, watakaa tu kusifia kwamba hatutokuwa na maendeleo, kwa sababu tutakosa wapigania haki wa kweli, wapambanaji wa kweli na wazalendo wa nchi yao. Kama tutakosa wapinzani kama kina Tundu Lissu na wakaambiwa waondoke nchini na kufunguliwa kesi, tutawapata hao wengine, Tanzania yetu inaenda wapi? Kama tutakosa wasemaji na wakosoaji wa vitu vibaya vinavyoendelea kama kila Sativa, kila Maria Sarungi, nchi itaenda wapi? Wakila Mange Kimambi, nchi itaenda wapi? Mnasema Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru wa kisiasa. Kwa nini watu wakikosoa wanatekwa na wapinzani wanatekwa? Kama Tanzania ina uhuru wa kisiasa, kwa nini sisi ambao tunakopo nyuma yani ya huo utawala ambao uliopo hatusapoti vitu vinavyoendelea, tunaishi kwa kujificha ficha, tunaishi kwa uoga? Isiyo Tanzania yetu. Nchi inayopenda maendeleo inatakiwa ikubali kwanza rais aliyopo na uongozi wake na serikali ikubali maoni kwa kila mtu. Tukiangalia bunge la nyuma kipindi cha kila Lema, kila Heche, kila Lissu, ndio bunge ambao walikuwa hoti kwa sababu walikuwa hawana uka uoga, wanaongea vitu, wanafikisha kero kila Sugu wote. Lakini bunge lililopita ni bunge ambalo linakaa linasifia hadi ndoa. Hey, makofi. Hey, kwa nini ukose watu wanaokuambia ukweli? Tupate viongozi kama kina Chalamila ambao wanakaa anaongea tu eleweke anaongea nini. Ndiko tupate viongozi ambao wanaongea fact. Chalamila aleta maana ya kodi, anakwambia kodi sio na nini kama video aliyofanya leo. Tupate viongozi ambao wamenyoka, viongozi ambao watakupasua kichwa ili ufanye maendeleo kwenye nchi yako. Usipate watu wa kukusifia afu pembeni wanakusema au hawakutaki. Usipate watu waoga, pata watu ambao wanaweza kukuchana. Huo ndo hayo ndo maendeleo. Ndio maana tunasema hivi, hatutaki utawala ambao utadidimiza upinzani na kuua upinzani wa kweli na kuendekeza.
Peoples. Ha, kumbe tunaeleweka. Hii nikajua hatueleweki. Nikajua hatusikiki. Kumbe tunasikika vyema kabisa na ujumbe inafika. Nimeanza kuona watu wanahaha. Wengine wanasema tutasaidiana kukomboa nchi. Mimi nataka kuuliza, hivi hiyo nchi hadi kufika hapo ambapo inahitaji ukombozi, imefikishwa na nani? Imefikishwa na nani? Na kwa nini mnasema nchi ipo salama kama inahitaji ukombozi? Hapo mnaonyesha udhaifu mlionao jamani. Kumbe tunaeleweka. Tuendelee kushikilia hapo wananchi. Tuendelee kushikilia hapo hadi watakapokuja na kusalenda mikono juu. Kingine hivi, hii taharuki yote ya kupanga polisi njiani kando zote za barabara, eti kisa mtu mmoja anapelekwa mahakamani mmoja. Hey. Ya pili, kwa nini mnazingira TLS? Hivi siku hizi ofisi za TLS wahuni wanaingia, majambazi wapo. Najua mnafikiria, mnadhani hao ndio wanaosababisha, hao ndio wanaofanya wananchi wafikirie. Hapana, ukweli ukishafika ni ukweli tu utafika, na ukweli ni kama maji, huwezi kuyazuia kwa mikono. Hey, itapiga tu chini, na imeshapiga. Hii ngoma hailiki tena, imeshavuja.
Asanteni wananchi.
Unajua Watanzania tukiongea tunaonekana tunaongea. Hii nchi ya kwetu Tanzania inahitaji mtu ambaye anakubalika na Wanatanzania wengi. Sina maana kwamba mama ukubaliki. Mama unakubalika, lakini baadhi yao wengi hawakutaki. Yeah? Wengi hawakutaki, na kama hawakutaki mama, una familia, una watoto, una majukumu yako mengine. Kwa nini usiachie tu? Iache kwamba bwana sawa, najua 1 2 3, anayetaka kugombea achukue hii nchi 1 2 3. Kwani tunang'ang'ania? Kuna nini? Kuna nini humo ndani? Inatuuma sana, inatuuma kwa sababu sisi tunahitaji Tanzania yenye maendeleo. Magufuli huyu hapa. Tutajitafuta kiukweli. Mimi mama nampenda, mama yangu nampenda sana. Tukatae, tukubali, ndio mama yetu. Ndio mama yetu. Lakini kama unakaa na watu 10, 50, anayekubali ni mmoja, kuna shida. I swear, kuna shida. Na kama kuna shida, mama, achana nao, waachie nchi yao. Kila mmoja Mungu alivyompangia. Kama mama alikukupa uongozi utawale nchi, utakuja kutawala nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatawala. Lakini kama hajakupa ukapewa kwa kufosi, pap, Magufuli huyu hapa. Tunaumia sana. Haijalishi, inawezekana mama ukawa unafanya sahihi kwa kila unachokifanya, unaona upo perfect, lakini wanayekuangusha ni wale wa nje. Kama wanayekuangusha wale wa nje, kwa nini usiwatimue? Kunakoelekea hii serikali, mama sijui mama nani atakuwa kiongozi, ukija mama nani naye anakuwa kiongozi, sijui nani mtoto mtu, sijui nani kiongozi. Sasa tunaishi wapi? Tutakaa wapi? Ila niwaambie kitu kimoja, fanyeni mnavyofanya, tilibueni harufu zikawa mbaya, chafueni mavi kwenye choo, myatilibue na kuyamwaga juu, lakini tunahitaji amani. Kiukweli tunahitaji amani. Kama nzi wenyewe wakai chooni, basi na sisi tunahitaji amani.
Tunawakumbusha vijana wote, tarehe 29 hakuna kupiga kura. Kama hutaweza kuandamana, tunakuomba andaa ukoo wako, familia yako, ndugu zako kisaikolojia kwamba hakuna kutoka kwenda kupiga kura. Kaeni nyumbani. Rais hajapatikana kihalali, hajachukua fomu, hana vigezo, hajajadiliwa, hajapitishwa na muda wake umeisha. Kwa hiyo Watanzania tuamke. Tumeandaliwa, tuko wengi, tunaamka mmoja mmoja. Ukiona mimi nimetoka, ujue nyuma yangu kuna watu wengi sana. Hili ni kama ni gari, sisi ni matairi tu. Na kama huamini, ukiniua mimi niko tayari kufa, ndio maana nikapitishwa mbele. Ukiniua mimi, wanaibuka wengine na wengine na wengine, hatujui kama utaua wangapi. MV support.
Ila Watanzania, nimewavulia kofia, mnapenda maneno maneno sana. Alitokea Magufuli akaiongoza nchi vizuri, kila mtu alilalamika kama Magufuli ni dikteta kwa sababu tu alikuwa anasimamia haki na alikuwa na misingi ya haki. Akaimbwa kwamba yeye ni dikteta, anaiongoza nchi kimabavu. Alivyokufa kila mtu ndo akaona uzuri wa uongozi wake, kila mtu akamsifia na kila mtu akampenda. Sasa hivi tena mnalalamika. Ndugu zangu, hata muongozwe na panya bado mtalalamika. Watanzania hatunaga shukurani. Hata wewe mwenyewe pia ukapewa hayo madaraka ya hapo juu, ndugu yangu, watu watakuimba tu. Wewe unajiona una haki, lakini ukiwekwa hapo juu watu lazima watakukosoa.
Yaani kiukweli yani ukifikiria sana haya maswala, wananchi kutekwa, sijui kuumizwa ovyo, inaumiza sana sana. Yaani ukiangalia kiundani zaidi kwamba just imagine labda ni mimi mdogo wangu ndo anatekwa vile, afu anauawa, alafu ndo labda tuko wawili kwenye familia, kwamba niweze kufumbia macho kitu ambacho hakiwezekani kukifumbia macho. Kiukweli Mama anapaswa kujitafakari sana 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 kwenye haya masuala, yaani ajitafakari sana sana sana. Sawa, sisi tuko chini yake, lakini inapofikia hatua wananchi wanadai haki zao, tunapaswa pia nao kuwasikiliza kwamba wanachokidai ni nini. Haiwezekani.
Maafisa usalama wanne kutoka nchini Tanzania wamekamatwa huko Marekani ambako walienda kwa ajili ya operation maalum ya kuwadhuru baadhi ya Watanzania waliopo huko nchini Marekani. Taarifa zilizothibitishwa zinaeleza kwamba watu hao walikuwa wakiwalenga baadhi ya Watanzania ambao kwa upande mmoja wamekuwa wakikiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa upande mwingine wamekuwa wakimsapoti mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yupo gerezani. Na kwa hakika Watanzania hawa walisikika zaidi katika kipindi cha mchakato wa uchaguzi mkuu wa Chadema ambapo walikuwa na mchango mkubwa sana. Walimchangia Mheshimiwa Lissu kulipia ukumbi pamoja na gharama mbalimbali, na hata katika kipindi hiki cha kesi watu hawa wamekuwa wakitoa fedha kwa ajili ya wakati mwingine kuwanunulia chakula watu wanaokuja mahakamani na misaada mbalimbali. Pia wamekuwa wakifanya fundraising kwa ajili ya watu waliokumbwa na masahibu mbalimbali.
Kiongozi aliyetia aibu Tanzania, ambaye kijana anatakiwa usije ukaiga mfano wake, ni mwenyekiti mstaafu wa Chadema. Ameleta aibu kubwa sana. Yaani chama chake kinabagazwa na kubanangwa, alafu amekaa tu kimya, eti kwa sababu amekosa kuwa mwenyekiti. Kweli umekuwa mwenyekiti kwa miaka 20, alafu unaona chama chako kinataka kinaanguka, kinashambuliwa, unakaa tu kimya, eti umestaafu. Umestaafu? Umestaafu vipi? Bado uko hai, bado una nguvu, unaona mambo yanatokea, umesema umestaafu. Yaani wewe kama eti ni baba au babu, umeachia kazi, umeachia vijana, unafanya biashara, kampuni yako, unaona wanafanya hivi, wanafanya vile, umekaa tu pembeni, sasa umestaafu. Ametia aibu kubwa sana, ametia aibu kubwa sana sana sana. Chairman mzee wa Billicanas, mimi nimesikitika sana, binafsi nimesikitika sana.
Uliwe kuwaza hizo nguvu ambazo wanazitumia wanasiasa kuhamasisha vijana kwenda kwenye maandamano kwamba 29 watu waende barabarani, wangetumia nguvu hizo hizo hao wanasiasa feki hawa mnaita nyinyi wanaharakati, wanaharakati kwenye nchi ambayo imeshakombolewa, wanaharakati kwenye nchi ambayo ina uhuru, wanaharakati kwenye nchi ambayo ina demokrasia, wanaharakati kwenye nchi ambayo ina katiba, au wanatupotezea muda. Wangetumia nguvu hiyo hiyo kuhamasisha vijana wakafanye kazi, na huku wakionyesha fursa tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti, fursa kwenye biashara huko, fursa kwenye kilimo, fursa kwenye uvuvi, fursa kwenye miundombinu, fursa kwenye maintenance, fursa kwenye sijui nini construction, fursa. Yani wangekuwa wanakaa wanawaelimisha watu, bwana, kuna fursa hivi, kuna fursa hivi. Vijana wote wenye akili timamu wangeamka na hali mpya bila kutumia miamko, wangeenda kufanya kazi na tungefanikiwa. Angalieni nchi kama za China, angalieni India, angalieni wapi viongozi wanatumia nguvu nyingi kuwaonyesha vijana fursa kuliko kuwafundisha na kuimplant vijana moyo wa vurugu vurugu. Wewe fanya research, fanya research. Vijana wengi ambao unaona wanaenda ni wa vijana ambao hawana dira. Kijana ambaye mwenye mipango na mikakati anajua ipo siku atakuwa baba, atakuwa mama, atakuwa na wajukuu, anatakiwa kuacha legacy hapa. Sio umekuja duniani kuletaleta vurugu. Ina maana wewe fursa zote duniani hapa hujaziona. Mimi sasa nataka nikwambie ukweli, nimepitia vipindi vingi vya uongozi, nimeviona. Mimi nimesoma shule ya msingi ni ya serikali, Sekondari ya serikali, 5 na 6 serikali, diploma serikali, nimeenda degree, nimelipwa, nimepewa mkopo na serikali, nimeenda masters kwa sababu ya akili yangu, Masters of Education Policy Planning and Management kwenye hii serikali. Nikitibiwa naenda hospitali ya serikali, nikikosa napelekwa kituo cha serikali cha polisi cha serikali, nikivunja haki nitapelekwa mahakamani kwenye chombo cha serikali, nikijenga nyumba najenga kwenye ardhi ya serikali, nikivuta maji ni maji ambayo miundombinu ya serikali, nikivuta umeme ni serikali, nikitumia umeme ni serikali, nalima mashamba kuna miundombinu yote hiyo ni serikali. Nikisafiri uwanja wa ndege ni serikali, nikienda nikipanda meli kwenye bandari hiyo ni serikali. Sasa hii serikali jamani, inifanyie nini? Mimi mwenye akili timamu huwezi kunishawishi mimi niingie barabarani niache mambo yangu. Kwa mfano, kwa kipindi cha Mama Samia nimeuza kitunguu shambani 170,000, nimeuza mahindi gunia moja 115,000, nimeuza kitunguu saumu kilo moja 9,000, nimeuza maharage 27,000 kilo moja, nimeuza nyanya tenga kuanzia 70,000 hadi namalizia 35,000. Sasa mimi unavyoniambia niingie barabarani kutafuta nini? Naingia Chaka nanunua kuku, nanunua mbuzi, kuku nanunua huko Chaka 7,000 hadi 12,000. Nanunua mbuzi kuanzia shilingi 60,000 hadi 100,000. Lakini kuna ng'ombe huko Chaka kuanzia 300,000. Lakini fursa jamani zipo hivi. Acha kupoteza muda kuingia barabarani kushawishiwa na hao. Hebu waangalie, muangalie huyo kiongozi watoto zake wako wapi? Muangalie huyo anaohamasisha watoto zake wako wapi? Angalia familia yao uliyokuwa kuona hata inajitokeza. Katika nyakati zote za harakati, nionyeshe mwanaharakati huyo kiongozi wako yote ambaye alishawahi kuvunjwa hata miguu. Na mwenzio hata akikamatwa watu wanamhangaikia, wanamwekea dhamana, wanafanya nini? Mimi najua kuna wajane wangapi wameachwa kwa sababu ya hizo harakati Iringa, kuna wajane wangapi Moshi, kuna wajane wangapi Tabora, kuna wajane wangapi. Ni kwa sababu ya hayo mambo ambayo sio ya msingi. Kijana amka, katekeleze majukumu yako, lakini katekeleze haki yako. Hii 2025 usipotiki, maisha kwako hayatatiki, lakini sisi tutakao tiki maisha yetu yatatiki. Fogo no mtukati. Ni maono yangu, ni mapendekezo yangu na ni mapenzi yangu.
Jamani, mnaopanga kuandamana, mshajua ni mna pointi zenu, mnataka mwache vizuka, mnataka mwache mayatima. Kwa hiyo sasa mambo mnaandamana kwenye maduka ya watu hatutaki.
Nyinyi mkiamua kuandamana, tafuteni location nzuri moja, kama mfano kama pale ile njia ya Coco Beach ile pale, nyinyi na askari tu, askari wako kule, nyinyi mko huku.
Alafu na wewe Mange, wewe unatia watu, unawajaza upepo.
Watu wakiibiwa wakiwa vizuka, uzilishe familia zao. Using'ang'anie sasa hivi tu kusema Tanzania, we Tanzania au njoo na wewe, kwa sababu mie sijawahi kuona maandamano yanayoongozwa
na mtu ambaye hayupo.
Yaani yule muandamano anaongoza maandamano hayupo, siku zote anaongoza maandamano anakuwepo kati na kati.
Haya, tushakujua pointi yako, haji mtu.
Jamani, na nyie wenye maduka masonara hawa wana nia ya kuwaibia nyie tu na maduka
iPhone. Yaani watu wana pointi, wanapanga maandamano iPhone, Sonara, ATM, maduka yanaona anauza vizuri. Jamani, weni makini.
Weni makini mnaouza vitu vya samani.
Laleni madukani kwenu, japo mtu namtia shoka.
Constable Kenya